Wanafunzi 21 waliokufa moto katika shule ya Hillside Endarasha huko Nyeri wanatarajiwa kuzikwa kufikia siku ya Jumamosi. Hii ni katika mipangilio ya kuipa shule hiyo fursa ya kufunguliwa tena wiki ijayo. Haya yanajiri huku mwanafunzi mmoja pia akifariki baada ya bweni katika shule ya upili ya wavulana ya Sacred Heart kushika moto.
Zaidi ya wiki mbili tangu moto kuteketeza bweni la wavulana katika shule ya Hillside Endarasha na kusababisha vifo vya wanafunzi 21, safari ya kuwapa heshima zao za mwisho itaanza Alhamisi hii baada ya misa ya ukumbusho katika uwanja wa Mweiga, zaidi ya kilomita 20 kutoka shuleni humo.
There is a lot of planning for the same, and we saw Wednesday being very, very near, and we are not planned for everything. So within the next 2 days we saw that for the purpose of planning we shall have to reserve tomorrow and also Wednesday so that we can be able to plan well. It is just for the purposes of planning.
Kaimu kamishna wa eneo la Kati Pius Murugu anasema baada ya ibada hiyo ya wafu, wazazi wataruhusiwa kuwapumzisha wana wao kwenye shughuli itakayofanyika kuanzia siku hiyo ya Alhamisi na kukamilika Jumamosi.
Some will bury on Thursday, others on Friday, and even there are some families who have organized for the burials on Saturday. So after we finish the Requiem Mass at around 11, we shall be able to release to those who will be able to bury the same day. Then the other plans now will continue.
Ibada hiyo ikitarajiwa kuhudhuriwa na viongozi wa kitaifa akiwemo naibu rais na waziri wa elimu. Mikakati ya mazishi ya wanafunzi hao ikiendelea, mwanafunzi mwingine wa kidato cha nne katika shule ya upili ya wavulana ya Sacred Heart eneo la Rongai, kaunti ya Nakuru, amefariki baada ya moto kulichoma bweni moja shuleni humo. Moto huo pia ulisababisha kifo cha mfanyakazi mwingine shuleni humo, kulingana na taarifa kutoka kwa kamanda wa polisi katika kaunti ya Nakuru, Samuel Ndanyi. Kamau Mwangi, runinga ya Citizen.